Naona Gachagua anashinda akimuenjoy ati jamaa amekonda. Eh. Ati distress. Jamaa halali.
Lakini uzuri hapa akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu. Eh?
Akikuwa na pesa mingi.
Ashakuwa kanono. Which is fine.
Akasema ati na nimeambiwa nisindikishwe na rafiki yangu Mejja.
Eh.
Na kuna jamaa anaitwa Amerix anakuaga ex, eh?
Uh-huh.
Ametuambia mimi na Mejja, unajua ule Okonkwo, hizi matumbo ni muhimu ziende.
Eh.
We have to unfat.
Is it?
Hai.
Wewe na Mejja, I could not agree more.
Eh.
Tumeanza.
Timu gani? Timu gani hiyo? Eh? Moesha.
Huyu mwenye anaweza chunga mtu.
Ni Moesha unaongelea.
Eh, mazee Moesha.
Jai grow up.
Moesha ni kama Moesha by the way anani disappoint sana. Sijui ni nini wanaambiana na Charisma. Na washuku sana.
Sasa si uliamua wewe ni mtu wa hey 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 hey.
Moesha ajibu DM zangu mazee. We are back guys.
Eh? We are back, we are back, we are back.
Mazee tumerudi.
Hmm?
We are back.
After a small hiatus, after ama a small hater.
Watiaji walikuwa wanataka kutuweka offline.
But tumerudi.
Tumerudi, hata wewe unaona. Hata wewe mtiaji unaona.
Hmm?
You can see we are back.
It is what it is.
Ulikuwa dhani
So tumerudi. Alikuwa dhani
hatutarudi. Tumerudi.
ni noma, ni noma, ni mbaya.
Eh.
Eh? First things first. Voters, watu wachukue kura.
Sasa by the way hakuna ati kura yako siri yako.
Watu wachukue kura.
Kura yako ni kura yetu.
Ni kubaya.
Sasa hii hatukaa hakuna.
Chukueni kura wenyewe guys.
By the way nimebambika sana, kumekuwa na lot of content ya wasee wameanza hadi kushoot ma content ya wakichukua wakikuwa registered.
Hmm? Eh. Watu wachukue kura. Na hakuna kura yako siri yako, hakuna this time.
Eh, wasee. Hakuna this time hakuna.
We need to know who you guys are voting for.
Eh, lazima tuna wazee.
Jue ni kama tunamalizwa.
Tunalea watu.
It is finishing.
Country imekuwa ya wasee, imekuwa homestead ya msee.
Eh?
Anacheza na fans venye anataka.
Ah.
Sijui do ngapi imeibiwa. Unaimagine hiyo do yote tunashinda tukiambiwa inaibiwa hadi saa hii. Hiyo do ni kumaanisha ni do inatoshana aje tunakuwaga nayo
Alafu shida ni mimi na shida inakuanga.
as a country.
Ile inaibiwa zile vitu basic, zile vitu essential hazi happen.
Exactly.
Hakuna kitu basic ina happen.
Uliona?
Floods ndo hizo.
Ndio hizo. Hosi naye ndio hiyo tumeona juzi inataka kununuliwa.
Hosi ndo hizo. Sijui nini. SHA ndio hiyo haiwork.
Sai work.
Mnataka aje? Chukueni kura.
Hiyo ndio. But the change tu ni kuchukua kura na tu vote.
Kura.
Wase watokee wa vote. Hiyo tu
Unajua hata kama utaiba, there's only as much as you can steal. Na pia ukiiba tutajua uliiba juu hizo votes zimetoka wapi.
I believe kuna power bado ya wasee iko. We still have the power.
Iko.
Eh, hata ukitaka kuiba aje bado power iko na wasee. Kuna vako hauwezi sanya.
Eh.
Kuna vako hauwezi sanya. Wasee wakaamua, by the ni wasee waamue.
Na ni kuamua tu by this.
Wasee waamue.
Haihitaji much.
Yeah. It's a crazy one. We live in a crazy country.
Eh.
Uliona kijana wake anaendesha G-Wagon?
Noma.
Alikuwa Vasha.
Noma.
Alikuwa Vasha huko na G-Wagon.
Speaking of Vasha, hey, WRC imeendwa despite the by the hii haikuwa na as much hype, but wase walikuwa wanadhani ni ya mwisho, kumbe ilikuwa ya mwisho sponsored by the government.
Eh. Imeendwa. Eh. Oh.
Haikuwa ati ya mwisho, ilikuwa ya mwisho sponsored by the government.
Si ya mwisho mwisho.
Hadi Prezo alisema hii ndio ya mwisho yenye serikali inatupa pesa ndani.
Inashughulikia. Eh.
But then again you wonder, hiyo pesa yenye ilikuwa tupo ndani itaenda wapi the next one?
Hiyo do sasa itakuwa wapi?
Yeah, watu wachukue kura.
By the way, watu wachukua kura.
Watu wachukue kura.
Siri ni moja tu, kura.
Eh.
Hey.
Cause WRC ilikuwa na
If you think about it, it's crazy. If you think about it, manze, hawa wase wana pocket do kabisa.
Yeah.
They're making good money, yani good good money msee.
Yeah.
Naona Gachagua anashinda akimuenjoy ati jamaa amekonda. Eh. Ati distress. Jamaa halali.
Lakini uzuri hapa akiwa na hiyo pesa yote halali. Si umeona amekonda mpaka masikio imekuja juu. Eh?
Akiko na pesa mingi. Kuna kaka video.
But you know, okay, it's true. Unaweza kuwa na do mob, but hauna peace of mind. Kuna vitu huwezi nunua ile ya ukweli.
Eh.
Eh.
Ni kweli, but mimi nasemaga aje?
Utakuwa na pesa hiyo yote lakini
Mimi nasema hivi, hata mimi nataka mashida kama hizo. Wacha nikuwe na wacha nikuwe na pesa.
shida za kidosi. Peace of mind tutafuta na pombe.
Wacha nikuwe na pesa nishindagwe ni kukosa nini kukuwa na peace of mind, lakini niko na ganji.
Eh.
Eh.
Lakini we msee, unajua nilikuwa na kuna msee nilikuwa na tunaongea naye hizi tu stories za hii country yetu.
Eh.
Unajua kuna wase hawadealingi na As in hawadealingi na pesa ati online, ati kwa banking system nini, hakuna. Kuna msee kwake ako na container 40 feet kama mbili na inakwanga money in money out, money in money out. Like anajua places atatoa do. Jana nikafanya a very good finding. For a 40 foot container inaweza toshea about 217 billion.
Ustaka.
Yeah. As in noti za thao zinaweza toshea 217 million. 1000 shilling notes. So ni imagine 217 B hapo ndani.
Eh, manze. Actually, kuna time kulikuwa na rumor gari fulani zilikuwa zimefuatana, wasi wanasema ati ni do juu ile security hiyo kitu ilikuwa imewekelewa buda.
Ni pesa.
Hiyo ni ganji ilikuwa inatransportiwa juu mazee, ama trucks mazee, makara wenye wanakuwa sasa ni kama ni ma KDF ama ni kama maarmy mazee, ndio wako kwa hizo kwa mamoti, then ma SUV zimefuata.
Probably.
Sasa container mbili lori ndio zinasindikishwa sasa, hizo ziko katikati.
Hapo nje pesa iko guys, tutafute do. Pesa iko.
Wase tuliambiwa ni wewe una pesa.
Alafu tukiongelea tu story ya kutafuta do, mazee masoko zimekuwa watu wamekuwa wakibomolewa masoko. Okay, I don't know, I don't sitaki kuongelea about the ati mbona, ati the reason behind it, but sorry, ilikuwa why now? Mbona, why is it happening right now?
Exactly.
Wase kubomolewa kama Kasa kumebomolewa, Toi kumebomolewa, Githurai pia wanafukuzwa.
Toi tumeamkia kumebomolewa. Wanafukuzwa. But for Githu
Alafu unapata mtu apatiwe na notice. Especially hizi zenye ziko kwa roadside. Hizo unajua Githu walijengwa soko. I don't know what happened. Sijui kulikuwa na yeah, walijengewa but
Watu walijengewa soko ndani. Na si waingie tu soko. Okay, naelewa ni hustle ya wasee. I totally understand.
yeah.
I get it hapo manze ni hustle za wasee na nini. Yes, kuna way ya kuambia watoe. Unajua pia kuja kudamage property ya wasee.
Yeah.
Una get? But pia wasee at some point mazee tufanye tu vitu venye inafaa.
Unajua hii soko ya Githu haikujengwa na hii time ya hii gava.
Hiyo soko imejengwa huko.
Ilijengwa time ya Hunye. So it's been empty since.
Oh.
Hizo five hizo iko imejengwa hapo kwa road ya Githu, ile building unaona pale karibu 7 floors.
Oh, iko sasa unashangaa.
Si ndio hiyo soko?
Na unajua hiyo demand yenye mnasema ati ndio mnakuja kuiweka hapa kwa rodi. Hawa wasee tu ndio mtawafanya wakuje huko. Juu nyinyi wote kama siwezi pata hizo nyanya, itabidi niende huko ndani.
Yeah. But sasa shida ni wewe kama Mkenya, unajua like sisi ni Wakenya, like sisi ndio we keep things as they are.
Itabidi niende tu huko ndani.
For example, kama venye ilikuwa tunaongelea hapa story ya kuna wale wase kutoka Gikomba kwa shop wanakuja na mzigo yao tao jioni, wanatandaza juu wewe unajua wewe hautaenda Gikomba, wewe utakuja kuibuy hapa.
Wewe utaenda Gikomba. Hapo, ni kweli.
Yeah. Same thing applies. Huko ukipeleka kwa hiyo soko huko ndani, hiyo soko it only has enough space for everyone, first, second floor. Huko kwingine juu, wewe kama customer before upate nguvu ya kupanda huko juu, unaona ina bit logic.
Okay. But see, hiyo I think hiyo ni problem inaweza solvika. 'Cause kwanza security ya hiyo place hapo grao. Ushaiona Githu hapo mazee, mi kwanza nakumbuka tukiwa kitambo mazee, I think nikiwa high school mazee, msee amepanda mat amekaa hapo mbele, ile enzi za matopa, hizo za matopa ma snapbacks.
Kini bem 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 bem.
Mazee best yangu ilitolewa. Mazee aliibiwa hivyo Githu. Hapo tu kwa mat. Wakaitoa na akaishia. Talking of which, umeona venye mazee kumekuwa na insecurities nini?
Man, mbaya. Like there's a lot of it. Na si Nairobi, countrywide.
Cases, insecurity cases zimekuwa mob. Wase wana pull up na mandenga, nashangaa wase walianza kujipin.
Bana.
Wase wamejipin.
Na kuna msee amesema online juzi, unaona tunaelekea kukua like a vigilante kind of state. Like tunaelekea kukua kama Haiti. Juu kama for example kulikuwa na historia ya Tuju kutokelezewa na magoons.
Na magoons.
What are you discussing with that Kiprop fellow in Kikalenjin?
They're back.
Kuna huyu jamaa mwingine businessman fulani alitokelezewa pia na magoons. Like kuna saa huyo msee alikuwa anasema tuna normalize hiyo mambo like design we nyinyi kukua kwa gang si story big, haitakuwa story big tuendelee tukielekea hapo mbele.
Hiyo tabia Si kitu kubwa.
Yeah.
Ni kweli. Mazee juu kumekuwa na a lot of cases za insecurities kubwa. Wase wametokea na mandenga. Tao unanyongwa na msee hadi wase wako na panga.
Kwanza hizi na pia kwa hizi ma bypass.
Unashangaa, rada ni gani?
Eh?
Mazee.
Hizi Southern bypass sijui
Kwanza kuna ingine dem niliona, I think ni Ngong Road ama ni wapi? I think ni Ngong Road. Juu ni hiyo street ilikuwa inakaa Ngong Road hivi. Mazee dem amenyang'anywa simu, mazee na ni msee wa ako kwa mutia na record.
Udem ananyang'anywa simu na majamaa tu yani, na wanamweka chini na wanamnyang'anya. Anapiga nduru mazee, ako chini.
Na wase wanapita hapo na kuna wase wanapita, I think.
Mazee nashangaa, hakuna mzee anataka kusaidia huyu, lakini sasa pia unasaidiaga wewe unageuziwa.
Wewe ndio mwizi.
Sasa hiyo nayo ndio ingine yani, it's a man eat man society mazee.
Wewe mimi nimeona juzi, nimeona na huku ilikuwa some kama ni huku Kerugoya or something, kutu somewhere. Sikumbuki exactly the town, but niliona like okay, unajua zile video una skippingi tu, like ni hii nilidecide kuona yote. Ni msee alikuwa lynched ise. Ni mwizi tu alikuwa, sijui alikuwa ameiba nini. Nilisikia ilianza tu kama jokes. Achomwe kidogo kidogo taya. Kidogo kidogo gede.
Weka.
Like within two, hiyo video ni ya 2 minutes. Na by the time wanasema achomwe na one minute in. Huyu jamaa alikuwa anaiva.
Alikuwa anaiva.
Niko like what?
Mwizi naye ukishikwa. Uko na yule mwingine amekimbizwa amepanda huko juu ya roof.
Na hata ya ilikuwa wapi? Ilikuwa Ghetto ama ilikuwa wapi?
Kwanza ni hapa Thika. I think ni Thika. Wazee, hapa sishuki.
Aliona tamalizwa na raia.
Alafu mbuki anamwambia, shuka tutakusamehea. Obviously. Shuka tuongee.
Ama hatushuki.
Shuka, anamwambia, we.
Na pia pandeni tupanane huku juu.
Kama nyinyi wanoma pandeni nyinyi wote kwa mabati.
Juu anajua obviously watapanda moja moja anaweza deal wao. Lakini akishuka wako wengi.
Jamaa alicheza smart game. Alikwambia hapo tu.
Na lakini nataka kusema kujua what happened later because inaishia inakatika ya tu hao.
By the way, naweza taka kujua. Inakatikaga, hatuonagi hiyo video past hapo, but hiyo video ni noma.
Alafu hawezi kwanza sawa magari. Aibi gari waende wauze gari ama ende ati sijui watoe truck ama ipelekwe sijui ati ipelekwe, unajua zilikuwa zinapelekwa UG ama zinakuja bora Tanzania huko, inaibiwa inaenda tu within maybe 2-3 kilometers kwa msee, inafunguanishwa kila hadi hiyo truck inatoanishwa inawekwa kwa matatu ingine ama kwa personal.
Maze wala
Ona tu truck yako inaenda, unadhania gari iko Kisumu, gari iko tu hapo, imetoanishwa kila kitu, imekatakatwa, inauzwa spare parts.
we iko hapo inakatakata. Mazee hiyo kitu ni Na walisema Matoyota wase wa Fielder wakaerada na Vitz.
Na tu Vitz pia.
Na wakasema watu wa Mazda CX-5. Kwanza kuna best yetu ako na CX-5 hapa najua hata akaerada ni kubwa. Sijui hiyo simu sijui kama gari utaweka SIM card that. Juu nilisikia siku hizi hivyo ndio unafanya.
But you can only put so many trackers in a car, which in a bit logic cause sasa
It's crazy. Lakini imagine mimi unajua why?
Nakumbuka ile
Unaenda una park multi place mazee, unaenda ukienda kuangalia uipati, unaanza hadi kutafuta.
man unaweza tafuta kwa mfuko.
Unaanza kuitafuta hadi kwa mfuko. Kwani hiyo gari nimeweka wapi? Yeah?
Ni noma, ni noma.
Kuna siku nimeenda Juja, nilikuwa nimeenda Kibash. Nimeenda Juja, bash nini mazee, ule dem alikuwa ameniita mazee, ni ile mimi sijui kwenye naenda, so nimepelekwa, so nimeenda mazee. Buda nakwambia niko nimeenda bash.
Ulikuwa umeenda malaya, si ndio?
Niko nimeenda bash. Niko nimeenda bash.
Endelea.
Mimi sasa wapi wapi nimetumiwa pin kapin location mazee, nimefika mazee penye nilipark moti hivi mazee, najiambia guy. Walai.
Wallahi.
Guy, tena nashinda nikiuliza huo dem.
Ukiipata ni Mungu.
Na hapa ni safe kupark kuacha gari, ananiambia hapa ni safe iko sawa. Mimi naangalia huo dem najiambia ai.
Ni kama ni anaimbaga.
Zi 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 zi.
Anakwambia hapo sitakuibia.
Mimi najiambia zi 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 zi. Do you know the whole time nikiwa hiyo bash, mazee nilikuwa nashinda kwa window. Juu tuko tumeipark hapa tu iko pale, lakini naangalia hapa najiambia hapa gari italala kweli. Sasa the whole time kwa window. Napiga piga ma drinks, bash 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 bash.
Ukipip.
Bash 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 bash. Moti bado iko haiko. Hadi nafinya hivi nione ikipiga tu light wewe.
Alafu unajua uko sure, sasa lazima ukae rada juu every 30 minutes unataka kufinyia kitu, ndio kama kuna mtu anapangia kitu, anaachana naye, anajua mwenyewe anakaa.
Anaachana nayo.
Ni tactic ya kukaa safe.
Mazee, niko juu jamani, lakini najiambia guy, mazee niliona hivi jua nikaambia Mungu asante yake Mungu asante.
Hata kama ulilajua na bado ulikuwa sober, inamaanisha hata hukulewa.
But Buda nilikuwa nina freak out every time because nilikuwa najiambia hapa okay sawa, hata gari inaweza kosa kuibiwa, mazee zitaibiwa ma side mirror, inaweza tolewa taa, beta.
Na unajua venye una pip tu hivi mzee anaweza kwa ile pande nyingine yenye hauoni, ako tu hapa tu.
Upate iko juu ya mawe, unajua pia inaweza kosa kuibiwa, upate taya haziko, machrome zimeenda. Mazee nakwambia.
Ulisikia ile ilikuwa joke. Raila ilikuwa nani? Sikumbuki vizuri. Mzee anakuibia dinga, azinaokona anakuibia dinga Southern Bypass.
Alafu after amekuibia si amekuacha hapo, wewe umesimama kwa barabara ama amekupiga kidogo. Alafu unaenda enda, unaenda enda, alafu mwizi mmoja mwenye akona huruma anasema, "Hii ndio mzee tumemwacha mahali pabaya. Hapo naona hawezi sana. Situmrudie kidogo." Alafu wanarudi, wanaambia so wanarudi wanaambia jamaa, "Eh, hapa pana wanawakora sana.
Tumwekeke hapa juu.
Mbona umesimama hapa?" Anaambia, "Si ni nyinyi mmeniacha hapa?" Akauliza, "Mimi sisi mmetuona leo? Sisi hatujakuwa huku.
Sisi hatujakuwa huku.
Hapa fanyaje? Ingia hapa, tukuweke pale mbele.
Juu hapa nye.
At least mahali uko safe." Na wakambeba na wakampeleka.
Hapa panakuwa pabaya.
Wakamdrop mahali kwa petrol station kama wamezidi.
Na wamemuibia.
Na wameshamuibia. Sasa in the process ya kumweka hiyo between kwenye wamemchukua Isa hadi kumhurumia. Walienda wakampora sasa hadi kile alikuwa amebaki simu nini?
Sasa
Wakamfinesse.
kuja hapa. Hata na hii simu, hata hii simu ulikuwa umebaki nayo leta.
Ilikuja hapa. Hii simu utapiga.
Amenyang'anywa kila kitu. Maze guy.
Alafu anaambia be safe.
Mimi nimekuwa na my fair share na wakora, sitakagi mchezo ya wakora. Mimi hata nasikiaga mtu ni mwizi naogopa sana juu. Wakora, hii ukora hiyo kwanza wizi ya kunyang'anywa inakuwa mbaya. Mtu hata anaweza kukanyagilia chini. Na ni laptop nataka, unataka kunikanyaga shingo juu ya laptop.
Naombe. By the way, mimi kwa like kama unaibia msee na msee resist.
Z. By the chukua jo Z.
We just pick whatever you're picking. Achana na life ya msee, achana na kuumiza msee.
Maisha yangu ni ya maana sana wewe.
Acha tu we kama unaiba hiyo ni shughuli yako, but usiumize msee. Na si advocate for wizi.
Iba tu. But mazee usipige pia msee.
Usipige mtu. Ushamwangusha chini. Chukua kenye unachukua. Acha ni kuumiza wasee ati sijui unapata msee alidungwa sijui daga. Sasa hiyo ni unnecessary.
Uliona beste yako venye alikaribishwa town. Toxic alipatwa Marima, aliona venye aliona.
Kuna kile kiama iko wale wapi?
Kama iko. Alikuwa anasema hii we. Mazee alikaribishwa, mazee nilimuonea huruma. Yaani
Lakini sad to say, hizi beef za ngoma ni unnecessary zikitoka kwa studio.
bibi zibaki tu studio.
Zikitoka kwa studio ni unnecessary.
Ni unnecessary.
Juu mnadu hiyo ni utoto.
Hiyo sasa ni utoto. Baadaye ni mrushiane watu.
Studio jab jab word for word, jab ni jab.
Na by the way, juu hiyo beef haikuisha. Wewe unaona ni kama nani angeshinda kati ya B-Boys na Toxic? Kitu yenye sikuelewa ni kwa nini kila mtu akamkujia all of a sudden Toxic ni target.
Ah, basi unajua I think watu kuna msee alikuwa anasema like amefika place amemea pembe design anaona ni kama haziwezi katwa. Una get?
Oh.
Unajua kuna venye unaweza vuruga, ni kama nikuja nikuvuruge, nivuruge Mark, nivuruge Ian, alafu nifikirie naweza nivuruge Pristi for example.
Niende huko, Sasa akina Jeff, ama
Pristi aniambie we, mimi si rika yako, achana na mimi. Pristi anyamaze. Alafu niende kwa Jeff. Jeff aseme, wewe umezoea kupiga watu unaona kama unaweza piga kila mtu.
mtu ni kweli.
Kuja.
So hivyo ndio unaona ni kama alifanya.
The same thing.
Juu yeye amekuwa kichokoza wasee, alafu wasee wamekuwa kikam. Akashinda ya Tipsy G, hiyo naye tulikubali alishinda. Hiyo naye alitoboa. Hiyo aliwezana na Tipsy G. Ya B-Boys, B-Boys walinibamba sana. Walikam heavy mazee, walikam parking mazee, hawako kama Molki. Mr. Right yes alikuwa na zile vibes zake lakini alirepresent sana.
Point ni ati wali represent. Yeah.
Lakini sasa penye inaboni venye walianza kuja kuraundiana kukutana mtaa.
Yeah, inafaa kukua vita ya mziki ibaki music.
Juu mazee wali.
Piganieni kimziki kama sasa mlikuwa mnatuba lakini hizo by the way hizo ngoma zina slap zote.
Sasa wakianza zote ni noma.
Ni ngoma noma noma alafu sasa unapata
Basi mimi kwanza nilikuwa nafurahia tuko na sasa content, tuko na muziki.
Bana kuna ma content eh.
Tuko na muziki sasa tunasikiza. Mazee hiyo time kwanza hizo ngoma zao ziko zina trend sana. Zilikuwa I think top. Zilikuwa top kwa YouTube charts mingi. So
Unasikia this song imefika 1 million views Kenya. Wacha. On to another point. Tree.phena ana plan to hug 1721 trees
Huyu ana wazimu. Huyu na yeye ameanza.
for a new world record in Brazil.
Anataka sasa anazifanya nikuli
This is supposed to happen in Brazil.
na ana hug aje as in moja moja kuna
In the I think in somewhere penye kuna forest and hug within, I think within, so kama ni within how long, kama ni 1 24 hours ama something.
juu sasa hiyo ndio kitu yenye anaenda ana hug ana hug ana hug.
Una hug 1721 trees or something.
Ah, hiyo si kitu kubwa. Hiyo hata mimi naweza toboa. Tukiingia hapa hata msitu tuingie hapa Kabati. Mingie huko Kakuzi.
One time, take it. Kakuzi, they have like 1,000 plus trees. You can hug all of them there. Mi kwanza naweza enda hata nipige raundi mbili, waniweke hiyo kichele. Magaji, hiyo dem ni do anatafuta.
Lakini unajua apparently world record hainanga do.
Atapewa endorsement.
Do you know that? Sasa endorsements ndizo kuna
Eh, atakuwa kama saa hiyo already yeye alikuwa anaongea mambo ya ati venye ni mtu wa health environment na nini na nini na nini. Simu ya kwanza ka Z Fold karatasi ilikuwa inatupwa huko kwa nini? Na ni plastic.
anaenda kifua.
Na wewe ni mtu wa environment, oh, nini? Unatuambia venye una ati mazingira, unachunga mazingira. Kumbe ni ganji tu
But mi nasemanga okay, as much as she has her own intentions, hiyo awareness yenye ana create huku online about environment, it's a good thing because man, kuna watu wenye wako destined kutumaliza, kumaliza hizi misitu.
Ni poa. Lakini I live there.
Kama Karura kuna jengwa. There's a story about Karura kuna jengwa, si ndio?
Nilisikia hiyo niliona X. Niliona X ati kuna jengo, watu wanajenga mahoteli.
Ati wanajenga sijui hoteli, sijui Karura man, acha watu watembee bana. Let people have some forest in the city.
Wanasema manze wanataka kujenga jenga.
Eh?
Let's go. Hiyo story nilisikia X na nikaona
Kuna hadi hiyo.
dem ya Mark Maverick Aoko anaongea vibaya sana.
Shots fired. Shots fired. Ndio pia na catch strays.
Like we are back. Nikwambia tumerudi. Yeah.
Na tukimalizia, Okonkwo akona a new album na ina hey.
Ah, kona album. Bedhe hiyo ni poa, hiyo ni poa.
Big up man, big up.
Album yake ni poa.
Ni awesome.
Nilipenda. Ilinibamba sana, yake ilinibamba. Especially for him. Unajua ameka anasema nine
Alafu napenda inclusivity hiyo album. Iko na everyone, iko na every person unaweza fikiria.
everyone. Lakini kuna ngoma amefanya na Khaligraph.
Iko na Ndovu Kuu, iko na Toxic, iko na Scar, iko na Boutross, like it's a good album.
Kuna Boutross. Mzee ameekelea. Alafu ni 19 years. A whole 19 years mzee hajaifanya album. But I feel like Mejja hata kama amefanya album ni poa amefanya, but Mejja mimi napenda Mejja juu Mejja ni wa hit song. Mimi hata nilikuwa naona wase ni hits, una get?
Kama hizo hii album nzima, hii album nzima ni hits. Hits, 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 hits.
So I mean, okay, ni poa kuwa na hizo projects hivyo, kuwa na album na nini. But yeye anaweza endelea tu kufanya tu hits now.
Na Thrive.
We'll be very okay with Mejja for him doing, cause mimi nasikia na relate sana na muziki zake.
Siliona Madi akiwa kwa, I think alikuwa kwa Iko Nini or something. Alikuwa anasema yeye, I think the reason, part of the reason wali fall apart as a crew, kila mtu alikuwa na ambitions zake. Aya, yeye at least yeye Mejja na Madi walikuwa na vision mziki wise. Kora alikuwa na mambo yake pia. But sasa Madi alikuwa anasema Mejja ni msee wa hits. Like yeye anataka tu hits. Kama ngoma, kama beat I click kwa kama hit. Afanyi. Alafu Madi na yeye on his side ni msee experimental. Like anaweza try, anaweza sikiza beat hata kama ni beat ya Indian music huko, akame up na flow.
India,
So I think hapo kulikuwa na hizo marango ni nini?
Walikuwa diverse, but hiyo console ilikuwa noma.
Council was nice. Was nice.
Maze walitupatia banga.
Hizo crew zote by the either by the hata mnapata na once in a while mnatutolea ka hit song akina hii group ilikuwa ingi akina Elani, akina like mnapata na once in a while mnatupatia ka hit song then mna disappear tena.
Tulipatia banga za kushikia marasa club. Wazee. Lali.
We won't mind. We won't mind.
Sisi tunataka muziki.
Tunataka tu muziki.
Mambo maisha yenyu ni bakini nayo. But hata mimi hivyo ndio mimi sema for artists ama for musicians, mimi ufollow muziki yake. Mi mambo ya personal life yako venye unaishigi nini nini, mi mara mob waga sijali unless sasa wewe umeanza kukuja ukiwa na opinion ya, lakini ati venye msee amechagua kuishi maisha yake hivyo, hiyo ni yako.
Hiyo ni yake.
Mimi sasa nataka tu fanya ngoma bro, ukituachilia muziki si tuko tu sawa, tunashiba, si tunashiba muziki.
Hiyo
Hiyo ndio imefanya tukujue.
ndio inafanya tukujue. So stick hapo. Mambo kuleta vitu mingi mingi.
But for Mejja, big up hiyo album.
That album is dope.
Na alipigwa sponsorship na Captain Morgan, walikuwa na ka listening party, kalikuwa kapoa.
Mr. Tumbler any day.
Mr. Tumbler.
Any day.
Na Mejja anafaa atoe tumbler zake.
Uko huko.
Atoe tumbler. Kama ananisikiza.
Sasa shida ya vitu zingine ni Acha nikwambie, shida ya vitu zingine ni the art of faking.
Kama ananisikiza, atengeneze tumbler.
Kama ni mimi, kama ni watengeneze chupa ama kama for example hii glass ni brand. Wewe kama Fusion, what it needs to stop, simeona venye zina sell. Uende same glasses ziko na uko na uta access hizi glasses kwa soko. Uende ubrand. Mimi unajua sijui, mimi najua zangu zina sell. Wewe utauza zako.
Unaona?
But sasa unajua hauwezi ogopa. Mi siwezi sema, siwezi kataa juu haezi ogopa kufanya hivyo. Kama zitatoka fake, pia ni sawa. So utafanya ni publicity for him.
Pia ni publicity for him. Ni kama hizi, acha niseme inaitwa aje?
Ama kama hizi za, unaona hizi zikuja za Gilbey's.
Hata ni
Unaona hizi zuka mna Gilbey's, kuna matambla Gilbey's.
Na zinaka by the way hizo
Hata Captain Morgan nimeona wako na zao. Hizi tu za kawaida ni kaa za kahawa nini.
Most mizinga siku hizi wanakuja wanaweza hizo plastic cups wanakuja zikiwa branded, especially the local kai boy brands.
Za kuja
Yeah. So inaweza ni kitu doable.
To yake nini kamsee kameshika tumbler venye hiyo chapa chapa. Leo akiambiwa aende gym.
Hadi nani aliambiwa aende gym?
Nani?
Inaitwa nani?
Wakaambiwa atapata magonjwa za watu Hata Churchill kwanza alisema kwanza.
Churchill aliambiwa pia aende gym na akasema I've accepted the challenge.
Ati
Ashakuwa kanono, which is fine.
akasema ati na nimeambiwa nisindikishwe na rafiki yangu Mejja.
Yeah.
Na kuna jamaa anaitwa Amerix anakuaga ex, eh?
Uh-huh.
Ametuambia mimi na Mejja, unajua ule Okonkwo, hizi matumbo ni muhimu ziende. We have to unfat.
Is it?
Hai.
Wewe na Mejja. I could not agree more.
But then unajua inaweza create like hivyo wanachukua hiyo opportunity, wana bring in brands za workouts, wanaingia gym hata kama ni 3 months.
Bado wanaingia gym.
Na bags.
Lakini wasio keep fit man. Alafu kumekuwa na a lot of sudden deaths so.
Na the bag pia wameintroduce awards ya DJs or something, but sijui sina details much.
Nimeona kwa nini ya DJs. Lakini sasa watacategorize aje? Okay, wanaweza categorize kwanza na genres because sasa kuna
Kuna watu wa mapiano.
lakini unajua Kenya, oya ma DJ wa Kenya ni wanoma buda, mimi nakwambia. Most Kenyan DJs ni open format DJs, ni ma DJ wanaweza cheza anything. Yaani utanipata mahali nachezea wasiki gosho, mazee bora kichele imetoka poa. Uliangalia hivyo jembe.
Unacheza kiosho.
Wewe unachezea kigosho hivyo. Sare hizo juu.
Mtu amekuzoea na dorime.
Nizoea huko mazee na wapigisha ka disco na pata hapo nimepigia badha disco hapo mbaya sana.
Eh?
Unaget?
But nipo kuko diverse, eh.
Kenya kuna a lot of open format DJs. Utanipata niko gig ya Afro House na clearly ni music tu niko introduced to. Utanipata kwa Mahoons, utanipata reggae. Kuna time nilikuwa kwa academy ya reggae tu, niko kwa sound ya reggae tu, niko huko na learn kujua mamuziki nini.
Na pia mix yako ilitoka by the way.
Na nikatoa hizo ma mix, unacheki? Na learn tu, unaingia huko una learn. Sasa huko nikaenda nikajua ma reggae, nikajua ma foundation.
Anything goes.
Anything goes. So ma DJ wengi Kenya, big up. Kuna uliona challenge ya mtu kimalizia, tuliona challenge ya Mr. C ya particular mazee, ma DJ walihop on hiyo buda, zile remix ziliwekelewa hapo. Wase walikuwa wanafanya ma crazy remixes, najiambia wa hii ndio industry yenye iko, una get? So Kenyan DJs are
Na pia tunafaa tu kuwe na I think DJs wenye as in na pia producers like unatoa tu beat alafu unauza, usiuze beat expensively. Uza like tunakuwa ni kama na readings zetu because artists tuko ndio maana unaona kama Gengetone really thrive for such a good period of time.
Na Magix Enga is back mazee, Magix Enga amerudi kuproduce.
Hadi ameshona shona.
Niliona mazee, nimefurahia mazee Magix.
Huyo dem yake mwenye ako naye saa hii, we big up.
Mazee mweke hivyo hivyo hivyo.
We mweke hivyo hivyo.
Mazee anakaa fiti.
Na pia kimziki akona tungoma kadhaa. Sikumbuki the names but akona ngoma kadhaa zimekam na he's doing fine.
Hiyo story imenibamba ni aje, nilicheki amerudi studio, ametengeneza studio yake, ameanza kurecord.
Hata mimi imenibamba sana.
Amesema tu ma projects zinakaa mse tu wa wait. Na nakuwaga nimefeel vibe ya muziki yake sana.
Magix Enga on the bed.
Anything anaguzaka, alafu he is very musical. By the way, Magix Enga is very musical.
The fact that anaweza rap, anaweza imba na bado produce stima.
Kwanza kuproduce, ni uproduce. Hiyo unajua yeye ni mimi naweza kuambia ka Gengetone. Yeye alikuwa one of the people wenye walikuwa wameinua hiyo flag on ikifika on production element. Unajua waso ameproduce matrack noma noma. Unajua hiyo time akina P-Unit wakifanya hiyo time, wakifanya hiyo muziki yao hiyo time wakiproduce na Magix Enga, wase hawako wanajua hiyo ni muziki gani. Akina Bami zile alifanyaga na Khaligraph, hizo mangoma zenye huyu msee alikuwa anafanya. Sound unasikiza hivi unajiuliza what? Hii production ya muziki.
Production tu on top kabisa.
Production iko juu, alafu ipatane na akina P-Unit, unajua mazee nao ikifika pengine the visual aspect of it wana produce fiti. Sana.
Tulikuwa mahali na tunaelekea mahali. So Tempo 254,
Fusions Entertainer, Deka Deka kama kawa. We're signing out.
we are glad and we are glad to be back.